Pakistani hapa nchini kimeibua tumbo joto miongoni mwa Wakenya, ingawa serikali imesema kwamba raia hao wa kigeni wako nchini kwa kipindi cha wiki 2 kabla ya kuelekea nchini Saudi Arabia. Haijafafanuliwa vyema ni kwa nini wamekuwa huru kutangamana na raia wengine wakionekana katika mitaa mbalimbali hapa jijini Nairobi. Shadrack Miti na taarifa zaidi.
Inakadiriwa kwamba kuanzia saa 1 usiku wa Jumatano, raia wa Pakistani wasiopungua 5,000 walikusanywa kutoka hoteli zaidi ya 30 jijini Nairobi na kuletwa hadi kwenye jumba hili la Waiyaki Real Gardens. Hatua iliyochukuliwa na serikali baada ya malalamishi ya Wakenya kwenye mitandao ya jamii baada ya kushuhudia raia hao wa kigeni wakitembea kiholela katika mitaa na barabara mbalimbali jijini Nairobi na viunga vyake.
Some people didn't even have the time to pack, pick their passports. They've left their passports, they've left their belongings in the hotel, and they were all bundled in the cars and brought over here. There were about 2,000, over 2,000 people over here at night. All the school buses full of those guys. There was a rumor that a lot of people are here illegally. And most of these people have come through the airports. They've applied for visas, they've had visas, they've had stamps in their passport. So they're all legally over here. So what the police could have done is just ask them for their passport, just look at the stamp, that they have visas, and let them go. I don't know what was the necessity to bring everybody over here. 2,000 people. You can see the way the chaos. I mean, yesterday it was even worse than this.
Serikali imetetea uwepo wa raia hao wa kigeni nchini kwa misingi kwamba wao ni wasafiri wanaoelekea nchini Saudi Arabia na kwamba wamo tu humu nchini kutekeleza kanuni za kudhibiti maambukizi ya COVID-19.
They're genuinely here for not any other purpose. They're here for transit. They're transiting to Saudi Arabia. You see, Saudi Arabia has put a law that anybody traveling to, I mean, any, maybe a resident or a visitor, they have to quarantine outside Pakistan or certain countries for about 14 days. So Kenya is one of a good destination because it's a good hub. It's got a lot of flights.
Ila serikali haijatoa maelezo ni kwa nini raia hao wameruhusiwa kutembea na kutangamana na raia wa kawaida. Utata kuwahusu ulizidishwa na jinsi walivyokuwa wakisafirishwa kutoka jumba hili hadi hospitalini. Licha ya Wizara ya Elimu kupiga marufuku magari ya shule kubeba watu wasiokuwa wanafunzi, mabasi ya shule yalikuwepo hapa kuwabeba. Haijabainika ni wapi watakuwa wakikaa kwa kipindi kilichosalia kabla ya safari yao, ila kilichobayana ni kwamba kadiri watakavyozidi kuwepo ndivyo maswali yatazidi kuibuliwa. Kenya ni miongoni mwa mataifa matatu barani Afrika yaliyoorodheshwa kuwa salama kwa ajili ya safari za wageni wanaoelekea mataifa ya Mashariki ya Kati na milki za Kiarabu. Mitaa ya Rongai, Syokimau, Buruburu na Kasarani ni baadhi ya maeneo yaliyoshuhudia idadi kubwa ya watu hawa wanaoaminika kuwa raia wa Pakistan. Shadrack Miti, KTN News.
Mtazamaji, ndio hali ilivyo hapa jijini Nairobi katika baadhi ya mitaa, lakini tukirejelea